Wazazi tujikaze, family planning. Wangapi wamesikia story ya Kwa Mbae ambaye ametoka Tharaka Nithi? Nilikutana na yeye jana. Mlisikia story yake? Kwa Mbae? Kijana kazuri sana, nilikutana naye jana nikampatia basikili. Sasa hivi nilikuwa nakutana naye kwa sababu brother yake Louis amefanya operation. Nilimnunulia baiskeli nikifikiria mama atakuja na mama yake Rose atakuja na huyo kijana mdogo. Akakuja na mwingine anambeba. Nikamuuliza, mami, ai sikujua uko na mwingine, nilikufikiria uko na Louis na huyo Musa. Akaniambia niko na sita. Woi. Woi, nikamwambia wewe ingia huko hospitali family planning. Kwa sababu sasa hao sita ni gharama kubwa sana. Ha? Lazima tu family plan. Ha? Kwa sababu sasa ujua maisha inaweza kupeleka vingine. Alisema mama yake alikuwa na cancer, na wajua saa zingine hizi ugonjwa zinapita kutoka mama zinaingia kwa watoto. Sasa huyo kijana mdogo Louis amepata, alikuwa kuna vidonda zinamea kwa shingo. Daktari hawaku diagnose very quickly. Bill ya huko nyumbani imekuwa almost 2 million. Obeden Dela amechukua hii kesi, watakuwa na fundraiser kubwa ambayo itakuwa huko nyumbani on the 26th. So sisi tumemsaidia na pesa, tumemnunulia mama Young Captains wangu walikwenda wakamnunulia chakula. Jana leo amepelekwa kupendeza, niliona nywele yake iko mbaya, nikamwambia tuweke pesa kidogo ya kufanya hiyo nywele au asikie vizuri. Ameenda leo amefanya nywele, hata hiyo saluni ikasema hatalipa na tutamuongezea. So kama uko na kitu shilingi 10, shilingi 5, mkiona hiyo story tuma kidogo tusaidie. Wajua kuna cases nyingi sana. Wengine watauliza kwa nini kwamba yeye apate hiyo kusaidizi? Kwa sababu wajua ya Mungu ni mengi. Ha? Unaweza kuwa na ajali itaanguka ya ndege na mtu mmoja atakuwa hai. Huwezi kuuliza hao watu wote walikufa hiyo India. Mmoja peke yake alikuwa hai. Mungu mwenyewe anajua kwa nini kwamba yeye alipeana direction, alafu ikakuwa viral, wakaenda kwa nyumba yake wakakuta kuna kijana ambaye yuko hospitali Louis. Louis sasa ameletwa KUTTRH. Wajua kama kuna kitu ambao inanifurahisha sana ni hiyo KUTTRH kufunguliwa. Nilikuwa kwa health committee in the last parliament. Tulipoenda huko tukaangalia hiyo hospitali, mimi nikasema hii project ya 8 billion kuwa stalled how? Inahitaji ngapi kumaliza? 1 billion. Nikasema hapana, siwezi kulala. Nikarudi huko huko na cameras. Nikachukua video, nikaona mchina moja akikimbiza nyoka. Nikamwona akikimbiza kwa nyasi huko, akikimbia kimbia na mshale. Nikasema kwa huyo security anafanya nini huko? Ananiambia huyo anatafuta nyoka, wanakulanga hiyo. Atapiga hivi atakula. Nikasema woi, sasa hii 8 billion shilling project imekuwa pahali ya kukimbizana na kushika nyoka. Nikasema hapana. Nikaingia kwa mtandao. Nikasema kuna hii project, Your Excellency alikuwa kwa Uhuru Kenyatta. Hii project lazima imalizike. Lazima uweke pesa. It was way before COVID. President akaona unajua mimi niko opposition sasa, namwambia President Uhuru Kenyatta fanya hii, fanya hii, fanya hii. Akasema tuma mtu hapo kwa hiyo health committee. Wakakuja together with the health committee, tukatembeza, tukaweka pesa 1 or 2 billion, hiyo project ikamalizika. Na saa hii huyo kijana Louis yuko hapo. They've got very good cancer treating facilities. Kitu ambao tumesema, wajua SHA. Saa ile nilizungumza na mama Rose, nikamuuliza Rose, nieleze habari ya SHA. Akaniambia nimelipa tu 600. Nikamwambia hapana, chukua hii pesa 5,000, 25,000 ya kusaidia nyumbani, nitatuma 100 kwa paybill, lakini hii uende ulipe SHA 1 year leo. Na ameenda akalipa SHA 1 year leo, akatumia notification. So nataka kuambia tafadhali, kama tunataka SHA ifanye kazi, msingojee muwe wagonjwa ndio muende kulipa SHA. Kama uko na pesa, lipa SHA hata kabla rent. Kwa sababu ukilipa hiyo SHA uandikishe familia yako yote, ndio tunafanya SHA iwe strong. Lazima tuwe na vitanda, lazima tuwe na mahospitali. Unaona sasa hiyo KUTTRH tulitafuta 1 billion ikafunguliwa after stalling for so many years. Kuna hospitali ingine nilipokuwa nikitembea huko Korogocho, nikaona ka building moja hapo, nikasema hii ni nini? Wakaniambia hii ni hospitali ambayo ilianza kujengwa 25 years ago, lakini ili stall. Kaambia 25 years stalled. Nikaingia hapo ndani, You remember the hospital? Sasa inaitwa Margaret Kenyatta Hospital. Hata sijui kwa nini hawakutupatia hiyo hospitali, mimi ndo niliipata. Sasa nilipoipata nikaenda kwa Ministry of Health. Nikamwambia Ministry of Health, kuna hospitali huko Korogocho 300 bed iko stalled. Naona tu wa China wako hapo ndani. Akaniambia, mimi hiyo nimeangalia projects yangu zote Passaris, hiyo hospitali haiko kwa schedule yangu. So hiyo hospitali ilikuwa imejengwa na I think Public Works. Ha? Na alafu ikastall. Mama Lucy ikajengwa baadaye. Hiyo imebaki, haijamalizika. 300 beds. Nikaenda kwa budget committee nikamwambia ninataka at least 50 to 100 million tumalize hii hospital ambayo iko kwa kaunti yangu. Mimi si governor, mimi si senator, nimetafuta tu building na nikasema lazima iwe imalizike. Tukatafuta hiyo pesa, PS akaniambia, Esther, hiyo hospitali yako njoo nichukue kesho unipeleke huko nione. Kwa sababu sasa nimeona unakimbizia budget lakini sijui hiyo hospitali iko wapi. Tukapambana na yeye, tukaenda na PS, Susan I think it was, huh? Tukaenda na yeye huko Korogocho, tukatembea hiyo hospitali, nikaenda bunge nikatafuta pesa, tukamaliza hiyo hospitali na leo it's fully operational. So ile wajua hii kazi ukipewa unafanya vile unawezavyo leo, ujue unafanya kazi ya Mungu. Mi waambia watu wangu kila siku, this work that we do is God's work. Alafu mtu akiniambia asante mama, umenisaidia, mi namwambia all glory to God, kwa sababu bila maisha siwezi kufanya hiyo kazi, bila kuwa na wisdom siwezi kufanya hiyo kazi. Sasa hii kwa sababu niko na DCC na the entire administration here, I want to tell you of a case I have in Makadara. In Makadara nimetumiwa picture na mama moja akaniambia kuna kijana huyu 6 years old alipigwa msumari kwa macho, macho haioni, nataka apelekwe hospitali. The mother is poor. She has no way. So I sent my manager to see her. When walipoenda kuona huyo kijana, tukampeleka Lions. Tulimzungusha hapa Nairobi kuangalia what is the situation. Tukampeleka Lions. Tulipompeleka Lions, Lions wakasema hii macho imeenda, lakini lazima tuweke kampira hapo ndani ili iache kufunga, kwa sababu sasa inafunga, na hiyo itahitaji SHA, watalipa labda 70 or 80,000 na lazima ilipwe around 30,000. Nikasema hiyo 30,000 nitatafuta. So nikaenda nikasema uko na SHA? Akaniambia mimi SHA yangu sijalipa, lakini huu mtoto si wangu, huyu mtoto ni ya rafiki yangu ambao ako streets, ni sex worker. Nikatuma watu wangu kwenda kumtafuta, ameshapigwa hapo uso, amepasuliwa 16 stitches, hana kitambulisho, hana birth certificate ya huyo mtoto na huyo. Sasa huyo mama mwingine akaniambia si nimuingize kwa birth certificate yangu. Nikamwambia sasa hiyo itawezekana aje? Akaniambia hapana, nipatie pesa kidogo tu nitaenda nifanye. Sasa mimi nikashindwa, sasa we're going to do an illegal to get this boy SHA. So that is my dilemma right now. Nitafute huyo mama, and DCC you're going to help me with your counterparts in Makadara. So nitatafuta huyu mama ambao ni sex worker, na sex worker rafiki yake ambaye ameacha hiyo kazi ndio anaangalia mtoto wake na she's ready to adopt this baby ili apate SHA, amweke kama familia yake. Kabila zote mbili ni tofauti. Mwingine akaniambia sasa unachukua mtoto Mkikuyu unamweka kwa kabila ingine. Nikamwambia sasa we know we need SHA. So hiyo ndio shida nimeona hata orphanages. Tunatafuta mtoto pit latrine, tunampeleka kwa orphanage, sasa hatujui ametoka wapi, tutampatia SHA aje? So we have problems, but we have to continue helping. So kitu muhimu, mkizaa tafuteni birth certificates immediately. Kama hauna birth certificate, capitation pia inaumia, kwa sababu kuna watoto wengi wako shule na shule hazipati capitation kwa sababu huyo mtoto hana birth certificate. So it is so important to get the birth certificate. Get the birth certificate for your child. Chukua picture, tuma kwa Gmail, kwa sababu ukiwa na moto unapoteza documents zako zote. Gmail itakuwa hapo all the time. Just create a Gmail account, it's free. Chukua picture, send all your certificates there. Ili kesho kama utakuwa utapoteza documents, unajua ukienda kwa Gmail your documents are there. So the problems that we have are many and we have a lot of work to do. So mkiona serikali, mkiona DCC hapa akisimama akiwaonyesha kutoka chini mpaka juu, hao ni Wakenya. Wamesoma, wamepata kazi. Police has worked and gotten jobs.
People ambao wanawajengea nyumba ni wa Kenya, but population imekuwa kubwa, absorption iko slow, lakini hatuwezi kuleta absorption kwa sababu tunageuza serikali. Mimi ninaona kama kuna kitu ambayo inafanya kazi tuendelee nayo, kwa sababu ukileta mwingine ambao hatataka kufanya hiyo kazi ya mwenzako ule alitoka, tutakuwa na shida. I want to see William Samoei Ruto come back in two term. Huh? I want him to come back as two term. The other reason I want William Samoei Ruto to come back is because I want him to finish the housing agenda. Alafu baadaye tupate deputy ambao ataendesha hiyo hiyo kazi. Wale ambao wanasema tuachane na hiyo, tuachane na hiyo, no, we will go back. Sisi wote tunajua, tumeona sasa kuna mvua, manyumba zinaenda. Hii Nairobi Dam lazima tufanye kazi haraka, kwa sababu kila saa ikinyesha, mimi ninaomba isijai ipasuke iue watu. So we need to repair it, we need to refurbish it, and we need to make sure that it's not an eyesore. Kuna kazi, na hiyo kazi yote with Nairobi River Regeneration, hiyo ma sewer plans ambayo rais ako nayo, tafadhali tusiende nyuma, twende mbele. Ule ambao ametuanzia hiyo kazi nzuri aendelee na kazi yake, si ndio? Ha? So sisi kama wa ODM tunamsupport, tutakuwa na vurugu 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 hivi hivi kwa sababu lazima tuheshimiane, lakini all said and done, President William Samoei Ruto, hata baba alisema huyu amefanya kazi vizuri, wamekaa pamoja. Baba ameenda, sisi wa ODM tunasema tunasimama na yeye, tunalinda ground. Wale ambao wanalinda wananchi tunawaambia unaweza kulinda wananchi, lakini huwezi kuwalinda kwa hewa. Unalinda wananchi wapi? Kwa ground. Wananchi wanalindwa wapi? Kwa ground. Sasa wewe ukisema unalinda wananchi, unawalinda kwa hewa. Sisi tunawalinda kwa ground, kwa sababu wananchi wa ground ni wananchi ambao sisi sote tunafaa kuwalinda. So tunataka kumwambia wale ambao wako na linda ground, ambao wanasema tukifika elections tutabaki nje kwa polling centers, kuna sheria. Tutavamia State House. State House rais amefungua, kila mtu anaenda State House. Hata juzi nimesema hata wale ambao mnawaita wa goons, wengine wamefika State House wamekuwa rehabilitated wakapata projects, ni wa Kenya. Tuangalie vile tunaweza kukaa pamoja kwa amani. Mimi nimeona watoto wadogo wadogo wakikimbizana na magari za waheshimiwa. Kesho tutawaita goons, lakini ni Wakenya ambao hawakuwa na nafasi ya kwenda shule wakapanda wapi nini. Alafu kumeona Gaucho pia amekuwa board member, tunasema sawa. Hata goons ukimrekebisha akiwa che anajua shida za mtaa. So sisi kama Wakenya tunasema tuwe na amani, kwa sababu hata wale ambao wako kwa prison ni Wakenya and we provide for them. So let us work together in harmony ili tuwe na 2027 ambayo itakuwa na amani. Kenya isimame imara. Mungu akitarejea, tunaomba William Samoei Ruto two term. Asanteni, tuanze kupeana machecks. Kuna wale ambao nimewaalika hapa leo, nilialikwa kwa bomb blast. Bomb blast ambayo ilitendeka Kenya, hii US Embassy. Kuna wengi ambao wanatarajia pia kuonana na rais na nitapanga hiyo. Waliumia, wanafikiria wamesahaulika. Nilipokutana nao kwa celebration yao, nikawaambia tutapanga nini? Tutapanga wapate bursaries at least. Najua wako hapa, nimekuona mzee, tafadhali kuja waambie Wakenya habari ya victims of the bomb blast, how many years. And I'm so happy to see that the team has worked with you and given you bursaries today, kwa sababu hawa pia walipoteza wapendwa zao, wengine wakaumia. Nikasema tutawasaidia. Oh, you, I remember you. Yeah? Yeah. So, yeah, so here.
Asante sana Mheshimiwa Honorable Passaris na viongozi wetu wa serikali ambao mko hapa. Sisi ni waathiriwa wa bomb blast mwaka 1998 katika ubalozi wa Marekani hapa jijini Nairobi, ambapo kwa kweli sisi kumpatia shukrani huyu mama ni kwamba ametukumbuka. Ilikuwa hatujulikani, lakini kupitia kwa Mama Passaris alisema nitachukua jukumu hili lote ili sisi tuweze kuonekana hata kwa rais mwenyewe, tuzungumze naye kuhusu madhila haya. Kwa hao vijana ambao wamekuja hapa na wazee, sisi tuna miaka mingi sana, watoto wale tumewazaa, tumekuwa ni wajukuu na kila kitu. Kwa hivyo Mama Passaris, mimi kwa uzuri wangu Na timu yangu hii unaiona hapa, ni barua ya appreciation kwa yale ambayo umetufanyia, na hapa ndani tuna proposal yetu ambayo tumekupatia. Ikiwa tutapata mtu ambaye ataweza kusaidia watu zaidi ya 5,000 wa Bomb Blast kufanya maendeleo, sisi tutakuwa tunashukuru zaidi. Kwa hivyo mama, hii nafikiri pia naweza tuifungue kidogo alafu uione vizuri. Certificate ndio hii ya Bomb Blast. Kwa ujuzi ambao mama alitusaidia, akumbuke kwamba sisi hatufanyi kazi kama vipi, japokuwa tu wanyonge, lakini tunahesabu kwamba tunahitaji mambo mengi. Mama, hii ni proposal yetu ambayo tumekuwekea picha zote hapa, hata foundation yako iko hapa. Kwa kusema kweli, mujionee kwamba portfolio yetu ndio hiyo,